Wanaua watu kwa visu, wanapiga umu, hao wanapiga wanaweka vidole hivi osh.
Yeah. Kwa mara ya kwanza wakati umefika pale Afrika ya Kusini, ulipata nafasi ya kukutana na Mtanzania yoyote na ulifikia kwao ama ulifikia wapi?
Yani kiufupi mimi bwana, mara ya kwanza kufika pale South Africa Johannesburg, nimefika pale kuna sehemu panaitwa MTN. Hapo MTN hapo ndo kuna Watanzania kama wote hapo. Nikaenda pale nikatoa maelezo kwa ndugu zangu, nikamwambia bwana, mimi ndugu zangu ndo hivi nimeingia kutoka Bongo, nimepitia njia fulani. Akaniambia bwana, ndugu yetu usiwe na wasiwasi, karibu. Lakini nilipofika pale siku ya kwanza, nikaanza kusikia risasi zinapigwa. Pu pu pu. Sasa mimi nikawauliza ndugu zangu, vipi hizo baruti? Akaniambia hizo sio baruti, hizo risasi ndugu yangu, hii sio Bongo bwana. Inatakiwa mapepe hayo yaondoke au mapepe. Sasa nikamwambia mapepe gani? Si yakaa sawa. Nikiangalia huku kwa sababu pale pembeni MTN kwa hapa kuna nini ile wanaitwa Superbet ile, kama Superbet inaitwa Sokabet. Watu wanaingia kibao mule kwenda kuangalia mpira. Sasa kuna jamaa katoka zake huko na bunduki, hajauliza. Kaenda pale kampiga mtu bunduki la kichwa. Bwe! Sasa nikaona jamani, hii vipi inakuaje? Akaniambia bwana wewe sikiliza, hao wazo watu hao unaona wenzako hao wanataka namba hao. Kuna namba 26, 27 na 28. Umeona hizo namba huwezi kupata namba yani wewe 26 bila kuwa mtu. Umeshanielewa eh? Kwa sababu usela South Africa kuua mtu. Wewe kama wewe hujaua mtu wewe sio msela. Umeshanielewa sio vipi bwana, ndio usela wa kule. Umeona bwana. Kwa hiyo yule bwana akampiga mtu bunduki ya kichwa afu hajakimbia. Katulia pale pale. Nikauliza vipi bwana huyo 27 wewe anataka kuchukua namba kwa sababu kuna 27, 26 na 28. Umeona bwana. 28 lazima uwe askari, uwe uraiani au jela. Ndio unapata namba 28. Umeelewa sio bwana? Ndio usela huo. Na ukishakuwa na namba hiyo wewe bosi, ina maana kwamba wewe.